Bwana, ukisikia bahati, leo nimebahatika kuwa katika studio session ambapo Fama alikuwa anafanya recording na msanii mkubwa Tanzania anayefahamika kwa jina la BELLE 9. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo nimevifurahia ni sijawahi kuwa kwenye session ya studio na Fama pamoja na BELLE 9, lakini kuna vitu vingi sana nimeviona ambavyo vinaendelea hapa. Tutapiga story na Fama pamoja na BELLE 9 ili tuweze kujua hii ilikuweje. Fama, mambo vipi?
Bana, poa sana.
Leo nimeweza kushuhudia hii studio session ukiwa na BELLE 9. Kwanza kabisa natamani kufahamu ilikuweje hii moment ya wewe kufanya na BELLE 9.
Kwanza mimi niliwaza kufanya naye BELLE 9, lakini nilikuwa sijui naweza kufanya naye vipi, yani BELLE 9 naweza kumfikiaje au akanifikia tukafanya, lakini nashukuru kutokana na uongozi wa Talatala Heroes Band, wamemvuta BELLE 9, tumefanya show pamoja. Kwa hiyo nikaona ukali wangu na ukali wa brother tukifanya kitu kitakuwa kizuri. Kwa hiyo nilivyomletea wazo yeye hakulikataa, akaona opportunity mimi kufanya naye pia kazi yeah.
Okay, idea ya wimbo ni nani ametoa?
Idea ya wimbo bwana, hapa tulikuwa tumefika hapa tukawa tunajadili vitu vingi, unajua eh? Lakini kutokana na unajua sasa hivi vitoto vya 2000 ndo vina trend mjini. Kwa hiyo tumepata idea fulani hivi ambayo nafikiri watazamaji au wasikilizaji wa muziki mzuri wakisikia, nafikiri itawashika sana, kwa sababu ni vitu vya sasa hivi vya kisasa. Kwa hiyo watarajie kitu kizuri sana kutoka kwa Fama na BELLE 9. Yeah.
BELLE 9 ni msanii mkubwa, tunamfahamu. Ni mara yako ya kwanza kufanya naye kazi au ulishawahi kufanya naye kazi before?
Ilikuwa ndoto yangu kuja kufanya naye kazi kwa sababu ni msanii ambaye nishaimba nyimbo zake sana kwenye show zangu, yani nadhani wewe mwenyewe unaona show zangu nyingi. Kwa hiyo ilikuwa natamani na nilikuwa na wazo la kufanya na tumepata fursa ya kufanya. Nimefurahi sana kufanya hii kazi na natamani watu wa Tanzania wasikie tumefanya nini. Yeah.
Kwa namna ambavyo watu wamekuzoea pale Talatala, performance ambazo huwa unazifanya ni kali sana na watu wanakukubali sana na unaweza kubadilika badilika kuimba nyimbo za aina tofauti tofauti. BELLE 9 yeye huwa anaimba R&B. Na wewe Kiraka unapiga kote kote.
Tuseme kiraka. Miguu yote yani. Yeah.
Hakukuwa na changamoto yeye anapiga R&B na wewe ni kiraka au ndo hata R&B unaweza kupiga?
Kikubwa kwanza BELLE 9 ni mwanamuziki, sio msanii wala. Unajua ukizungumzia msanii ni yule msanii au studio. BELLE 9 ni mwanamuziki na ngoma zake zimefanya vizuri na pia anafanya live. Yaani uzuri anafanya live, tena anafanya show kali. Kwa hiyo combination yetu imeleta kitu kizuri kwa sababu mimi nafanya live, anafanya live. Mimi ni mkali na yeye mkali. Afu mkali huyu ameshaanza ukali toka zamani. Kwa hiyo nafikiri hii itakuwa bomu yani.
Okay, kwa hiyo sasa hivi hapa wategemee nini kwenye ngoma hii ambayo umerekodi na pia labda ni lini itatoka au itatoka kwa utaratibu gani?
Wategemee kitu kizuri cha kwanza, lakini kuhusu kutoka nafikiri siwezi kuisema sasa hivi. Nafikiri uongozi upo, naweza muda wote tukaamua kuitoa kwa sababu ni nyimbo ya sasa hivi, yani ya moto, haihitaji kusubiri.
Za chini chini nasikia kwamba unaandaa EP, ni kweli?
Ni kweli naandaa EP na nashukuru nimefanikiwa kufanya kazi na wasanii wengi. Nishafanya na TID, wasanii wengine ambao siwezi kuwataja kutokana ya EP yangu, nataka iwe kidogo surprise kwa watu. Tutaitangaza hapo mbele tukiwa tushamaliza kila kitu. Kuna ngoma ziko kwenye kwa Lizer, nyingine zinafanywa mixing, kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri kitakuja. Watu watarajie kitu kizuri sana.
Okay, hongera sana mzee.
Asante, asante sana.
Okay, kama ulivyomsikia Fama yeye amezungumza ya kwake, lakini pia nataka tuzungumze pia na mkali wa R&B BELLE 9, naye pia atuambie amewezaje kufanya kazi na Fama na ame experience nini, kwa sababu tumeona studio hapa walikuwa na vibe sana. So tumsikilize naye. Kaka, mambo vipi?
Bana, poa sana tu.
How do you feel kuwa Dodoma?
Feel like home kwa sababu hapa ni nyumbani kwetu, hapa ni jirani pia na nyumbani, so yeah, Dodoma home yani.
Okay.
Yeah.
Yeah, tumeona bwana upo kwenye session ya studio pamoja na Fama. Kuna ngoma ambayo mna rekodi. Ilikuweje mpaka ukaweza kufanya kazi na Fama?
Fama connection yake niliipata wakati nakuja kwenye show Talatala pale. Yes, kwa hivyo ilikuwa rahisi kwa sababu tulipata muda kusikiliza ngoma zake ambazo zimeshatoka. Combination yetu sisi imematch vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Wewe ni msanii mkubwa na nitamani kufahamu ya kwamba kufanya Fama ni mtu wa namna gani mpaka umeweza kufanya naye kazi.
Fama ni msanii ambaye kwanza anaijua biashara, anajua yeye mwenyewe pia kitu ambacho anakifanya, lakini pia sio mtu ambaye amenipa tabu yoyote, yani ni mtu fresh kwa maana kwamba tulikutana mara nyingi lakini wimbo, kwa hivyo alijaribu kunitengenezea mazingira ya kwanza, yani kunifanya kuwa kama karibu, kama rafiki, kama brother yake, usi. Kwa hivyo kwangu mimi imekuwa rahisi. Kuna mtu mwingine anaweza kawa anakutafuta, lakini namna ambavyo anakutafuta inakuwa kama vile kidogo inaleta shida. Unajua sisi tunakutana na watu wengi. Kwa hivyo kwangu mimi Fama ni mtu humble, ni mtu anaiweza kazi. Once anafanya kazi na brother kama TID, kwa uwezo wake na kwa experience ambayo uko nayo, unaweza ukaelewa tu. Yes, unajua mtu kama TID experience yake ni kubwa sana. Kwa hivyo kama unaona sio, yani sio bahati mbaya. Ni mtu mwenye uwezo mkubwa kuanzia kwenye kazi, kuanzia kwenye nidhamu na zile character zote za ambazo msanii anatakiwa kuwa nazo. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa natamani pia wewe unamshauri nini, I mean, unamshauri nini Fama kwa sababu yeye ndo kwanza anaingia kwenye game na kama hivi mmeamua kumsupport, unamshauri nini ili aweze kwenda kufika pale ambapo wenyewe mpo, lakini kama ikiwezekana aende zaidi?
Fama yuko na watu sahihi sana ambao wanamsupport, nikimaanisha management. Watu wake ni watu smart na ni watu ambao wanajua mziki. That's why unaona sasa hivi Afrika Mashariki hamna mtu haijui Talatala. Unajua, yes. Kwa hivyo mi sioni kama kuna kitu ambacho labda ni special sana naweza nikamwambia zaidi tu ku maintain nidhamu. Hiyo ndo kitu ambayo labda, na sina mashaka sababu namuona ni mtu ambaye unajua Fama ukiacha kurekodi ameshafanya kazi ya hizo live band sehemu nyingi tofauti. Kwa hivyo ni kama sio kama ni msanii ambaye anaanza kuanza labda ndo kama hivi labda collaboration kubwa kubwa, lakini kwenye upande wa kusema na nataka kumwambia kitu, game anaijua kwa sababu tayari yupo kwenye industry. Tofauti tu TV stations na radio stations, tofauti labda na huko sehemu yake ambayo ni sehemu yake ya kazi. Kwa hivyo mimi naona kama anadili na mtu ambaye tayari ana ukomavu katika upande wa mziki, lakini kuna side fulani watu wanabidi wampokee, wamjue na wajue kuna mtu anaitwa Fama.
Okay. Nafikiri mmesikia ambacho Brother Nine amesema. Katoka hii nyimbo soon, so vyote mtapata update zote kupitia social platform zote za Fama ambao yeye anatumia jina la Fama_tz, lakini pia BELLE 9 pale nyimbo itakapotoka mtapata. Wakati zoezi hili la kufanya recording ya nyimbo ya Fama ambayo amemshirikisha BELLE 9, pishi namba moja ambaye amehusika kwenye nyimbo hii anaitwa Mopsi. Kama sijakosea, jina lako ni Mopsi kama sijakosea?
Yeah, Mops.
Okay. Mi nataka kufahamu mambo machache kwa sababu nimeona nimebahatika kuwa hapa, sijawahi kuwa kwenye wakati watu wanarekodi. Umejisikiaje kufanya hii session?
Mi na feel tu poa because kwanza this is big. Si niseme hivyo, this is big. Kwa hiyo mi nafurahi kuwa mmoja wa kitu hichi kufanyika ya.
Fama ameweza kufanya recording na msanii mkubwa BELLE 9 ambaye tunamfahamu toka nyimbo zake zile ambazo alikuwa amezitoa ambazo zimetembea duniani. Umejisikiaje kuwa kwenye session moja na BELLE 9?
Na feel tu poa because unajua BELLE 9 ni msanii mkubwa. So yani mimi kufanya naye kazi, kuwa mpishi wa kazi yake, mi na feel poa. Alafu kicheke mimi ambaye ndo nakuwa, yani ndo nakuja kwenye game. Kwa mi na feel sawa tu, na feel poa.
BELLE 9 ni mtu wa aina gani?
Bro ambaye yuko poa, anakushirikisha kile kitu ambacho yuko nacho. Yeah, so wakati unafanya naye kazi inakuwa ni rahisi wewe kufanya naye kazi kwa sababu ni mtu ambaye yani anakushirikisha kile kitu ambacho anachokuwa nacho, anakusikiliza na wewe ambacho unafanya ili mradi kazi nzuri itokee.
Sio mkali sana.
No, hapana. Yeah.
Ni brother ambaye fresh, mnaweza mkashare idea nini?
Yani bro fulani understand, yani unanielewa ni kwambia understand. Gen Z sisi tunasema understand, yeah. So yani bro fulani ambaye yani anakupa nafasi ya wewe kueleza kile kitu au kushow kile kitu ulichokuwa nacho ili mradi yeah.
Maana yake mnaweza mkashare idea.
Zile bonding, chemistry, yeah.
Okay, kwa hiyo kwa watu ambao ni watazamaji, tutegemee nini? Yaani wategemee nini kutoka kwenye hii ngoma ambao wameshirikishana?
Utegemee kitu ambacho kiko poa kwa sababu kitu ambacho tumetoka kukitengeneza, na nafikiri si hapa tu, tutaendelea kutengeneza zaidi na zaidi.
Nafikiri ni mziki mzuri tu. Yeah, kwa watu wategemee mziki mzuri. Yeah.
Okay, huyo ndo mzalishaji wa nyimbo hii ambayo itatoka muda si mrefu, ambayo ameifanya Fama, amemshirikisha BELLE 9. So tuna mengi ya ziada ya kuweza kuzungumza, ila nyimbo hii itakayotoka, amini ninachokuambia ni kwamba ni nyimbo ni kali, kwa sababu mimi pia nilikuwa studio, nimeona session ilivyokuwa inafanyika. Cha kufanya, kaa karibu na mitandao ya kijamii ya Njaro Media, lakini pia kaa karibu na mitandao ya kijamii ya wasanii ambao nimewataja hapa ni BELLE 9 na mtandao wa Fama_tz ili kuweza kupata update zote kuhusiana na wimbo huu.